Jahazi TV.
Tupo katika kisiwa cha marashi ya karafuu hapa Pemba, katika kijiji cha Pembeni, na hapa tupo katika mapishi hapa, na leo tutakuwa tuna mapishi ya msambwija.
Shahia ya
Hichi ni chakula kitamu ambacho ni kama asili ya hapa Pemba. Huu ni msambwija ambapo tunatumia muhogo pamoja na ndizi hizi. Sawa, tuanze moja kwa moja katika mapishi yetu. Kwanza tunamenya mihogo yetu hapa, tunamuona mama akiwa anamenya, lakini bado tu endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho ili kuweza kujua haya mapishi yanaenda vipi. Tunajua muhogo uliokuwa hauchanganyishwi na ndizi unakuwa unakatwa design nyingine, na muhogo huu unaochanganyishwa na ndizi unakuwa unakatwa design nyingine. Tuoneshe hizo design alafu tuambie kwa nini huu unakuwa unakatwa design nyingine na ule mwingine ulikuwa uchanganyishwe na ndizi unakatwa kwa design nyingine.
Unaona ni muhogo wa design nyingine uitwao muhogo wa nazi. Huu ndio muhogo wa kula hivi.
Muhogo uliokuwa hauchanganyishwi na ndizi unakatwa kama design kama hii, mapande makubwa makubwa. Sasa tukatie muhogo ambao unachanganyishwa unaoitwa msambwija. Na kwa nini muhogo wa msambwija unakuwa unakatwa design hii na muhogo wa nazi unakuwa unakatwa design hii nyingine?
Unakatwa kwa design hii kwa ichanganyike na ndizi.
Aha.
Uchanganye na ndizi kwa sababu ukichanganya na ndizi ni tamu zaidi kama hivi vipande. Ukipikwa msambwija huu unaona.
Sawa, tunamuona hapa bibi anakata muhogo ambao unachanganyishwa na ndizi, kwa jina unaitwa msambwija. Sasa hizi msambwija zinakatwa design kama hizi refu ili kuweza ndizi kuchanganyika vizuri na muhogo. Mtazamaji wa Jahazi Online TV, na leo tulikuwa tuna pishi la muhogo ambao unaitwa msambwija. Huu hapa ni msambwija, ni muhogo ambao kama tulivyoona awali, muhogo pamoja na ndizi na nazi kwa ajili ya kupata lile tui kutia humu. Na hapa bibi ndio amemaliza pishi lake hapa, yupo tayari kwa ajili ya kutupakulia msambwija wetu kwa siku hii ya leo. Muhogo umechanganyishwa na ndizi. Kwa hiyo nataka uwaambie watazamaji wa Jahazi Online TV, muhogo ukichanganyishwa na ndizi unakuwa una ladha gani tofauti na muhogo kupikwa kwake na ndizi kwake. Halafu uwaambie watazamaji kwamba huu muhogo unatoelewa na kitoeleo gani hapa kwenye hili pishi, kunatoelewa na kitoeleo gani?
Huu muhogo wa msambwija ladha yake tofauti na muhogo wa vipande. Huu una ladha zaidi huu. Ladha yake nzuri. Upike, uchemshe na samaki wako, ushachemsha samaki, unaupika huu. Wengine kama mimi, samaki nishamchemsha pale, nishatia tui kabla ya kukoroga. Samaki namweka juu hapo, achemka na tui na muhogo. Kisha ushamaliza muhogo ule tayari kuipua, naipua, naweka chini, natoa samaki wangu wale naweka kibakulini, halafu nakoroga msambwija wangu na supu iko kwenye bakuli. Mpaka upate supu ya samaki, supu ya kuku, supu ya nyama, yoyote tu supu. Lakini ukiwa na supu ni mzuri zaidi. Manake ukiutia supu ile ukichota, unafika huko utamu wake kichogo.
Sawa, nataka utuambie kwamba hili pishi asili yake linatoka sehemu gani?
Ile pisi asili yake ni hapa Pemba. Hapa kwetu mpaka Micheweni, mpaka Kojani, mote humo asili yetu ni ya Pemba. Muhogo na kuchanganyisha hivi na asili yake ni Pemba.
Sawa, asante sana.
Wako wengine wachanganya, lakini si kama sie wetu. Maana wengine wakata vibali kama vile wakati ya ndizi. Nishakwenda pahali nikauona. Ushaelewa? Sasa lakini huu mapisi yake ni hapa kwetu Pemba. Asili yake ni Pemba. Kojani huko, Micheweni huko, wapi huko, unapoijua Pemba yote huu upo.
Sawa, mtazamaji wa Jahazi Online TV, ili pishi asili yake ni Pemba na pishi hili linaitwa msambwija na asili yake ni Pemba. Bibi, muhogo niliona muhogo umechanganyishwa na ndizi inayoitwa koroboi. Kwa hiyo msambwija lazima ukitaka kupika uchanganyishe koroboi au kuna ndizi nyingine au kuna ndizi maalum kwa ajili ya kutengenezea huu msambwija.
Uzuri zaidi koroboi. Unatia mkono wa tembo, unatia mzuzu, unatia sijui gani ndizi gani, lakini haushikani kama unavyoshikana hivi. Haushikani kama unavyoshikana hivi. Lakini muhogo na ndizi mwenziwe ni koroboi. Kuna koroboi aina tatu, lakini zote ni koroboi. Kuna hii yaitwa bokoboko punda, kuna ya tovu, ndo ndizi zake.
Mtazamaji wa Jahazi Online TV, tupo katika kisiwa cha Pemba ambacho kisiwa kinachoitwa Marashi ya Karafuu. Na hapa leo bibi ametupikia msambwija na tumeuona huu ni msambwija wetu, ametupakulia kuwa tayari kwa ajili ya kuona tunavyokwenda kula msambwija huu wetu kwa siku hii ya leo.
Jahazi TV. Jahazi TV.